Sunnatu salati. Kasema katika sunna za swala ni kusoma wa yuqra'u du'a al-istiftah, sio tumekomapo
Mbele kidogo, lakini sasa soma hapo. Alipomaliza alikuwa yusannu du'a.
na kupiga audhu billahi sirran, kwa siri, hata kama swala ya jahran, audhu billahi upigi kwa nini? Hapa kuna ikhtilafu, kuna wengine bismillahi kupiga sirran pia, kwa kuwa si aya. Imamu na Shafi asema la, bismillahi ni aya ya Qur'an. Bismillahi si chanzilisho tu, ni kwamba ni aya, na dalili ya kuwa ni aya katika msahafu mzima, kila ikianza sura yaanza na bismillahir rahmanir rahim. Kisha katika Suratun Namli iko katikati mwa aya, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim ziko idadi ya sura za Qur'ani. Wale wanaopiga bismillahi kwa siri hupiga bismillahir rahman, watu wote hupiga bismillahir rahmanir rahim, lakini wengine hufanya kwa siri kwa sababu ni sunna, si wajibu. Imam Shafi asema la, ni wajibu kwa sababu Qur'ani nzima yaanza na bismillah, na bismillah iko katikati mwa sura, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Taawudh ndio piga kwa siri, hata kama swala ya jaharan, swali isha, bismillahir rahmanir rahim, lakini a'udhu billahi wapiga kwa siri. Ndio asema wataawudhu, manake wayusannu taawudh, na imesuniwa kupiga a'udhu billahi baada aliftitahi, baada ya ile chanzilisho cha swala. Inna salati wa nusuki, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ndio pia wataawudhu pia na takbirati ya swala za Idaini hakuna ile, imeondolewa ile, ni takbiri tu, Allahu akbar, utakupiga ile Allahu akbar, Allahu akbar, takbiri saba za, kisha raka ya pili takbiri tano. Lakini fayujharu bihi lilfatiha, utajihirisha kwenye Fatiha qabla alqiraa. Wa fi kulli rak'atin, na katika kila rakaa ukisimama pale wapiga katika salatul kusufi, jua likishikwa. Wataaminu, na kusema amin ni sunna baada faragh al-Fatiha. Na ile kusema ile amin Baada ya kusema waladhdallin, yule imamu atakoma waladhdallin, basi pale si pale pale allalin, amin, a a, ngojeni. Mtume asema lau idha qala al-imamu ghairu al-maghdubi alayhim waladhdallin faqulu amin. Mtume asema fa innahu man wafaqa qawluhu al-malaika, yeye yule mwenye kusema amin akiafikiana kauli yake na kauli ya malaika katika kusema amin, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Yataka ngoje pale ili malaika nao waseme amin. Mkipambana amini yako na amini ya malaika na amini ya yule imamu, pia imamu na amin, eh? Basi Mwenyezi Mungu asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, atasamehewa. Sasa mina saghair, kauli nyingine wa min alkabair, utasamehewa tu. Aqiba alfatiha, mwisho wa Fatiha ile kusema waladhdallin. Na utajihirisha waljahru bihi fil jahriya, utajihirisha kwenye swala za jahr. Wasukutu baina akhirihi, baina akhiri alfatiha wa amin, kutakuwa na mwanya wa kunyamaza baina ya Fatiha na ile amin, waladhdallin amin. Na wayutawiluha alimam, imamu ataitwailisha fil jahriya, katika swala za jahri kama magharibi, isha, alfajiri, biqadri alfatiha wa baada faraghi sura, na baada ya kumaliza sura. Na zote hizo ni kadri subhanallah. Wa qira'atu shay'in min alqur'ani, na usome kitu katika Qur'ani baada al-Fatiha. Ghairu al-Fatiha, sio Fatiha, usome sura au aya katika Qur'ani ni sunna, si lazima, ni sunna. Na sunna bora zaidi, watu maimamu wengi siku hizi wamekuwa hawaenda kinyume na sunna. Sunna ni kusoma sura, sio kusoma Qur'ani. Ile ni walau ikiwa, lakini ukasoma sura muhimu uanze mwanzo mpaka mwisho, au uanze mwanzo wa sura, hata ukifika robo kisha ukiata nyingine ukisoma usome. Na utaona misikiti mingi ambayo ni Shafi al-madhhab hufanya namna hiyo. Mtu atasoma Kaf, atasoma Waqia, au atasoma Suratul Mulk, hataimaliza, lakini raka ya pili atasoma sura nyingine, lakini aanze mwanzo, ni washamsi mpaka amalize, au ni wasamai wa tariq mpaka amalize, lakini sio kutukua neno. Fi subhi wal awwalataini min sairi salawati, na Zile za kwanza katika swala nyingine. Illa alma'mum, isipokuwa maamuma, idha samia alimam, akimsikia imamu. Muhimu maamuma amsikie yule imamu. Na saa nyingine hapa huwa kuna sakata. Safari moja Ijumaa watu wote huko hawakupata Juma, ulifungwa mlango huu na ule ukafungwa na ule ukafungwa. Hawa walioko nyuma, na mnajua maspika yetu ni very seasonal haya, mara hayafanyi kazi. Yule imamu amemaliza akarukuu, watu kwa wajui kama imamu mrukuu, hakuna muballigh, watu wangoja tu. Akarukuu akasujudu. Baada ya kwenda kusujudu, watu wakaona kwamba kuna nini, watu wakaenda kusujudu bila kurukuu, wakaona cha swala hawajui. Wengine waona ama imamu ashainuka, papa akainuka. Ni kwa sababu ndio kwenye Imam Malik lazima muballigh, si sunna kubalighisha, kwao ni wajibu. Na utaona kwa siku hizi, kwa sababu ni lazima umuone yule imamu, ujue sasa imamu ameingia amerukuu. Sasa ikiwa wewe humuoni na husikii, wewe waweza kukosa rakaa. Akarukuu, akasujudu, akaketi tahiyatu, wewe mngoja imamu tu, kwa sababu muballigh hakuna. Ndio kwa Imam Malik lazima kuweko muballigh. Na watu wengine kuitukua hadithi innama juila al-imamu liyutamma, amejaaliwa yule imamu ili afuatwe. Sasa wewe lengo lako kubwa kama imamu wataka watu wasikutangulie, lakini si kazi yako wewe. Wewe fanya vile ulivyo sharia yataka. Wewe kama imamu, Ustadh Muhammad asikiza hapa, hai yako wewe ni imamu, fanya vile watu sharia itakavyo. Wewe umeswalisha, umeingia kwenye rukuu, isiwe dhamiri yako ni wale watu kutunga watu, uitunge ile rukuu. Wakati wa kutoka kwenye rukuu usiinuke ukatimia ukasimama kisha ukasema sami Allahu liman hamida. Manake wewe waswali, ukiswali uko hapo sami Allahu liman hamida, ile hamida wewe umeweza kuinuka, lakini ukisema sami Allah ukawa wewe umeinuka pap, sami Allahu liman hamida. Sasa yule asiyekuona yeye atakuona wewe bado uko kwenye rukuu, utamkosesha swala. Sababu na haya hutokea sana, kwa sababu swala lazima rukuu ipate. Kweli Mtume asema innama ju'ila al-imamu liyutamma, ni afuatwe, lakini iwe wewe uifuate vile ile swala itakavyo, ile Allahu Akbar, ile re wewe wafunga kabisa, sami Allah, sami Allahu liman hamida, wewe ushafika juu, lakini usiinike juu kisha ukasema sami Allahu liman hamida. Yeah. Wa suratun kamila, sura kamili ni afdal min albadhi, ni bora kuliko baadhi. Wa tatwilu qira'atu rak'ati alula, Na kutowilisha raka ya kwanza, waljahru, na kuifanyia shajari, lighairi imraatin, kusiko mwanamke, bihadrati lajanib, wako kwenye maajnabi, kiwa ambao kwa wao hakuna neno. Fi rakatai subhi, katika raka mbili za asubuhi na mbili za isha aini. Waljumaa, na juma pia, hata rakatil masbuqi baada salami imami, hata ile raka ya yule mwenye kufuata baada salami imami. Na hapa pia kuna sakata nyingine, juma mpaka uipate raka kamili. Ukija kwenye juma umepata raka moja, umempata imamu kwenye rukuu, ushapata juma. Lakini ukaja ukampata imamu yuko kwenye atahiyatu, wewe utaingia pap uswali atahiyatu, ukiinuka utainuka adhuhuri, utasoma utaswali raka nne, hutoswali raka mbili, una cha juma. Ikiwa wewe ni fakihi, ni hodari, wajua, umekuja wewe umekosa raka ya pili, imamu enda neno ukamuona mwenzako ameingia amepata raka moja, utanuilia kumfuata yule, kwa sababu yule amepata juma, wewe hujapata, utakuwa yule ndio imamu wako. Wa fil idaini, na idi mbili, walistisqai walkhusufi watarawihi walwitri baadaha. Hapa imesema watarawih, kuna swala huitwa tarawehe, hakuna swala ya qiyamul laili. Qiyamul laili ni swala yoyote ya usiku, lakini tarawih ni makhsus ambayo kwamba ikiswaliwa raka 20 na wameswali maswahaba. Nafanyalo maswahaba, alaikum binawajidhi, lazima muwafuate wale maswahaba. Sahaba akifanya huwa ni kama alofanya Mtume. Kwa hivyo iko swala yaitwa tarawehe ambayo likiswaliwa na maswahaba, na Ubay bin Ka'b ndo alikiswalisha, na Saidina Abubakar alikiswali, na Saidina Umar ameswali, na Saidina Uthman ameswali, na Saidina Ali ameswali raka 20 na tatu za witri. Walisraru fi ghairi dhalika, nyingine utaita kwa siri. Watawassulu watawassutu fi nawafili llaili baina aljahri walisrar. Tutakoma hapo, wallahu wa rasuluhu alam. Watawassutu wala hadrati Nabi Muhammad al-Mustafa.